Wasallam. Nasemaga au nafika au mimi nakufuru kufikia huku, lakini nasema hapana, mapenzi ya kawaida ndio nilionayo. Sasa nikasema ya Rabbi, namsalia Bwana Mtume hapa leo mara 7,000 hizi, na kuomba unifikishe alipolala.
Allah.
Wallahi wa billahi wa tallahi, nimelifanya jambo hili Ijumaa iliyopita, kwa sababu wamesema siku ya Ijumaa umsalie Mtume sana. Sasa ile sana, ule wingi haukutajwa, lakini mimi nilijikadiria 7,000. Niliposali tu salati subh, nilianza kwa kweli mpaka kwenye kufikia saa 3 na kitu hivi nilikuwa nimekamilisha. Na kuwapieni kwa Allah, ndugu zangu watukufu wa Islam, tumswalieni Bwana Mtume sana, tuongezeni bidii. Nyinyi hapa ndugu zangu mlione rekodi, msiishie kuturekodi tu, na nyinyi fanyeni, fanyeni. Wewe ndugu yangu mwenye maisha magumu, msalie Mtume wewe. Wewe ndugu yangu ambaye unahisi kama ushashindwa kila kitu, ugonjwa umekuzidi, maradhi yamekulemea, hebu chukua jukumu la kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa nia yako hiyo, Allah atakunusuru. Allah atakunusuru, Allah atakuondolea. Hiyo siku ya Ijumaa wakati mimi nafanya hivyo, Jumatatu mimi napigiwa simu na mtu ananiambia, Ustazi, umeshawahi kwenda hija we? Nikamwambia hapana. Una passport? Sina. Una cheti cha kuzaliwa? Nikamwambia sina. Sasa sikiliza, nenda serikali ya mtaa, uende mahakamani ukachukue elimu ya kuapa ile mahakamani pale, ili iwe rahisi kufuatilia pasipoti. Basi bahati nzuri, wakati nafika kwa serikali ya mtaa, wa kwanza nilikuwa mimi, anafungua tu mtu wa kwanza ni mie. Na kwenda pale mahakamani, karani nilomkuta kumbe ananifahamu mimi, pamoja na wingi wa watu kaniita mimi. Nikamwambia nimepata vyote vile niko navyo hapa mkononi. Kaniambia sawa, lete mahali fulani. Basi siku hiyo hiyo tukaanza kufuatilia masuala ya kule uhamiaji sina nini. Hivi ninavyosema leo hii, hivi leo nakuja hapa, nimetoka Wizara ya Mambo ya Ndani kuchukua pasipoti yangu, nimeshaipata tayari. Mimi ni hujaji mtarajiwa kupitia taasisi ya Al-Hashmi. Allah akijalia tarehe 18 mwezi huu wa 6 mimi nakula mwewe, naelekea kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndiyo. Lakini kwa kweli nikiliangalia hili sasa, jamani, hija inaanzia milioni 9 na kuendelea huko. Kwa sababu sijamuuliza hata huyo aliyofanya, kwa sababu hata anaweza kuniuliza kwa nataka unisaidie. Ndugu zangu, mimi na kiasi hicho ni kama mbingu na ardhi, sifanani nacho na wala sijui nitashika lini kiasi hicho. Na kwa mimi mwenyewe kujipanga na kwa aina ya shughuli zangu na kazi yangu na aina ya kipato nilicho nacho, pengine ningehesabiwa kuanzia miaka 100 ningeweza kupata wapi? Lakini naamini kabisa wepesi huu umekuja kwa sababu ya wingi wa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.